Halo, habari. Karibu katika sehemu ya 4 ya simulizi yetu nzuri ya Smiling Killer. Basi pale tulipoishia ndipo tunapoendelea. Mzee Emerson alifika kwenye makaburi ili kuweza kushuhudia na kuangalia, je, yule aliyemuhisia aliyezikwa pale ni Andrew au la. Yale yalikuwa ni makaburi ya Kisutu. Aliingia katika uzio wa makaburi yale sambamba na ulinzi mkali uliokuwa ukimzunguka kumlinda ili asipatwe na madhara yanayoweza kugharimu maisha yake. Mzee Zaga ndiye mlinzi ambaye alikuwa akihudumu kwenye makaburi hayo akiwa mlinzi. Hivyo kitendo cha kuona gari limeingia ndani ya uzio wa hiyo makaburi anayoyalinda, upesi alisogea pale lilipo gari lile. Wandugu, karibuni. Mnaweza kusema niwasaidie nini labda? Alisema Mzee Zaga, mlinzi wa makaburi yale ya Kisutu. Hakuna hata mmoja aliyemjibu. Kimya kilitanda huku Mzee Emerson akionekana kuyatupa macho yake huku na kule, kuyaangalia makaburi yaliyosheheni mahala hapo. Japo makaburi yaliyojengwa kifahari, lakini vipi yaliyojengwa kawaida? Vile vile alipata kuona makaburi mengi mengi ambayo hayakujengwa kuta yoyote ile, isipokuwa yalionekana kuwa kama tuta tu. Mlinzi Mzee Zaga alivuta subira kusikiliza nini ambacho wataongea watu hao. Hatimaye Mzee Emerson alifungua kinywa chake akakohoa kidogo, halafu akasema, namtambua kwa jina moja tu, lakini kifuatacho ni maelezo namna ambavyo mazishi yake yalikuwa, maana najua utakumbuka tu jinsi alivyozikwa. Sidhani kama kuna mtu mwingine yeyote aliyewahi kuzikwa namna ile. Hakika ilikuwa historia ambayo si rahisi kufutika kwa kile mtu alipata kuangalia mazishi yale. Nani huyo? Mzee Zaga akauliza huku akipigwa na taharuki kubwa sana moyoni mwake. Mapigo ya moyo wake nayo yakathubutu kumenda kasi, ili hali ubongo wake nao ukajaribu wala kukumbuka mazishi hayo anayoyazungumzia Mzee Emerson. Hata hivyo hakuna alichoambulia. Badala yake akataka mzee huyo ajaribu kumkumbusha, lakini Mzee Emerson hakumkumbusha, isipokuwa alimtajia jina kwanza la marehemu huyo husika. Anaitwa Andriano, lakini kuna jina la utani alipewa kulitumia, alisema Mzee Emerson. Mzee Zaga akahoji haraka haraka, jina gani hilo? Moko, alisema Mzee Emerson. Moko? Ah, nampata huyu mwamba. Ni mmoja ya watu wema waliogeuka sumu hapa jijini. Ni nani asiyemtambua huyo mtu? Karibu kila mkazi wa daa hii anamjua Moko kutokana na mambo ambayo amekuwa akiyafanya, alisema Mzee Zaga sambamba na kujaribu kuelezea hisia zake juu ya mtu huyo anayeitwa Moko. Wapi lilipo kaburi lake? Akasema nifuateni. Alijibu kifupi tu Mzee Zaga na kisha akawaongoza watu hao, Mzee Emerson pamoja na walinzi wake wawili, huku mlinzi mmoja akibaki kwenye gari. Basi waliruka kaburi moja baada ya jingine. Zaga akawaongoza mpaka pale alipozikwa mwamba huyo, yaani Moko. Hatimaye walipata kuliona kaburi lenyewe ambalo ndio lilikuwa shagala bagala. Hata msalaba uliowekwa kunako kaburi hilo nao ulikuwa umekaribia kuanguka. Zaidi haukuwa na jina wala tarehe ya kuzaliwa mpaka kufa kwake mahali hapo. Ni kaburi tu mfano wa tuta ndio lililoonekana mbele ya macho yao. Hili ndo kaburi alilozikwa mwanaharamu Moko, alisema Mzee Zaga. Wakati huo Mzee Emerson alikilikodolea macho kaburi hilo, akilichunguza kwa kina kirefu na mapana, akidhani kwamba huenda akaona dalili yoyote ya kufukuliwa kaburi hilo, lakini hakugundua jambo hilo. Na ndipo alipoteta na Mzee Zaga akimtaka kwa kaburi hilo lifukuliwe. Mzee Zaga sasa akashtushwa na jambo hilo, ndipo alipouliza, kwa nini unataka kufanya kitendo hicho bwana? Huna imani kama Moko kafa? Au unataka kugundua nini kwa mfano? Alikunja uso mara hii Mzee Zaga huku akimkazia macho Mzee Emerson, ishara ya kwamba hatakuwa tayari kufanya hicho ambacho Mzee Emerson anataka kifanyike. Lakini Emerson alikijua nini anatakiwa afanye ili mzee huyo akubali kitendo hicho cha kufukua kaburi. Pesa ndio sabuni ya roho bwana. Pesa ndio kila kitu, ndio mwisho wa mambo yote.
Kupitia pesa akaamini lazima mlinzi huyo atakubali tu kaburi lifukuliwe, na hapo ndipo atakapoamini kuwa yule anayehisi yeye ndiye ni yeye au ni mtu mwingine tu. Basi mzee Emerson alisema, najua hili jambo lazima litashtua moyo wako, lakini mimi nataka tufanye jambo moja hivi. Hili ni kwa sababu nina jambo langu. Mkono mtupu haulambwi, hilo hata mimi nalitambua vyema. Sasa basi, kuna kama shilingi milioni 3 hapa, kama utakubaliana na mimi. Mzee Zaga akatabasamu kwanza baada ya kusikia hicho kiasi cha pesa. Alipokatisha tabasamu lake akamtazama mzee Emerson kisha akasema, asante kwa kujua wajibu wako, kazi nyepesi hii, lakini utaongeza kama 300,000 hapo ili iweze kwenda kwa haraka iwezekanavyo. Itakapotimu majira ya saa 7 wewe njoo ili kazi ifanyike huku ukishuhudia, alisema mzee Zaga, mlinzi wa makaburi ya Kisutu. Mzee huyo anaamua kukubali kufukua kaburi ili Emerson aridhishe shauku ya moyo wake. Na sasa baada ya makubaliano hayo alirejea ndani ya gari lake, safari ya kuelekea nyumbani kwa mzee Kashinde ili kuhudhuria msiba wake, huku akijua kufika ifikapo usiku wa manane anatakiwa arudi kule makaburini kwa ajili ya shughuli maalum ya makaburini kule makaburi ya Kisutu. Basi bwana, wakati mzee Emerson akigubikwa na shauku ya kutaka kujua ukweli wa kifo cha Adriano, upande wa pili sasa kuna binti aitwaye Messi Zongo, mtoto wa jaji mkuu wa Jaji Zongo. Huyo yupo katika hatua mbaya ya mateso yasiyo na mfano yanayofukuta ndani ya moyo wake. Alijikuta akiangua kilio pindi anapoona picha kubwa iliyoko ukutani, picha ambayo ilionyesha sura ya mwanaume akiwa na wingi wa tabasamu. Hakika alilia sana. Kuna muda aliamini kwamba huenda yupo katika ndoto na sio kwamba ni kweli hicho ambacho amekumbana nacho, lakini hali hiyo ni jambo ambalo lipo kwenye uhalisia. Muda wote yeye ni mtu wa majonzi tu, hata akiwa na furaha, pindi ubongo wake unapopokea kukumbuka pigo ambalo limeacha doa katika maisha yake, hujikuta akigubikwa na machozi na hata furaha yake huyeyuka mithili ya mawingu yanayoyeyuka angani. Basi wazazi wake walijitahidi mno kufanya kila njia binti yao aweze kuyasahau yote kwa kupeleka katika kumbi mbalimbali za sinema kwa lengo la kumfanyia asahau yote yanayotesa moyo wake na kuuchosha ubongo wake. Lakini bado Messi aliendelea kuteseka na hali hiyo. Ni Adriano ndiye kijana aliyeonekana kwenye picha ile kubwa iliyokuwa ukutani, mwanaume aliyetokea kumpenda kwa 100%. Alijitoa kwa mengi kwa ajili yake, na siku ya mwisho kuiona sura yake ni siku ile ambayo ndoa yao ilishindwa kumalizika vizuri baada ya Adriano kuzidiwa ghafla wakati akimvisha pete huyo binti. Huo ndo ukawa mwisho wa kuiona sura ya mpenzi wake, kipenzi cha moyo. Kwani ilikuwa ni furaha iliyofuata. Sasa alipata kuiona sura hiyo kwa mara nyingine tena, safari hii akiwa katika hali ya umauti alipoenda kumuaga. Siku ya leo binti huyo aliamka na wala hakutoka chumbani, bali muda wote alikuwa akiitazama picha ya mwanaume yule aliyekuwa wa ndoto zake. Pindi atazamapo picha hiyo, ubongo wake ulijenga taswira ya kumwaminisha kuwa mwanaume huyo bado yupo hai. Lakini alipokumbuka kwa siku ya kifo chake vyombo vingi vya habari viliripoti kwamba amekufa, huku vingine vikithubutu kuandika kuwa jambazi sugu limekufa, ndipo hapo akili yake ilipojirudi. Akabahatisha taswira ile ya awali iliyomtaka amini kwamba bado yu hangali ya hai. Safari hii akaamini sasa amekufa na kamwe hataweza kurejea tena ulimwenguni. Kwa kuwa aliondoka huku akiwa bado anamuhitaji, ilhali zaidi ya miaka 5 ameishi kwa kukosa furaha, kisa kutouona uwepo wake, ndipo alipoona kama hana thamani ya kuendelea tena kuishi. Maumivu makali yanayomsibu moyoni mwake, akahisi njia ya kuyaepuka ni kuiondoa roho yake na si vinginevyo, ilhali imani yake ikimtuma kuwa huenda akifa ataweza kukutana na kipenzi cha moyo wake huyo anayeitwa Adriano.
ambaye usiku wa manane kuna mpango kabambe kwenye kaburi lake. Tajiri mzee Emerson anataka kufukua kaburi la Adriano ili aridhishe nafsi yake ambayo inahisi kuwa hakufa kama wengi wanavyoamini, isipokuwa bado yupo hai na ameamua kubadilisha aina ya maisha aliyokuwa akiishi hapo mwanzo na kujikita katika shughuli ya kupiga zeze. Sasa zaidi ya yote, picha ile ya Adriano ambayo Messi alikuwa ameonekana kaishika kule na kuitazama huku akibubujikwa na machozi, ilifanana fika na sura ile ya Andrew mpiga zeze. Yaani Andrew na Adriano wote wanafanana. Umeona? Basi Juma, Tony Boko na wewe hapo Bwana Mkweche, nimewaita, kuna issue hapa ya kufukua kaburi. Hii kazi inabidi ifanyike muda mfupi sana, kufukua na kisha kulifukia. Mzee Zaga huyo aliongea. Maneno hayo alikuwa akiwaambia mmoja ya watu ambao amekuwa akishirikiana nao katika kazi mbalimbali zinazohusu eneo hilo la makaburi, hasa hasa kusafisha makaburi pindi wanapopewa jukumu hilo na watu wenye ndugu zao waliokwisha kupoteza maisha na kuzikwa mahali hapo. Lakini pia vile vile watu hao walishughulikia shughuli za uzikaji, hasa pale inapotokea kwamba marehemu amekosa ndugu na jamaa na marafiki zake wa kumzika. Hivyo wao hubeba jukumu hilo la kuzika, kazi ambayo iliweza kuwapatia mkate wa kila siku. Basi leo hii wanasikia dili la kufukua kaburi kutoka kwa mzee Zaga. Si mara yao ya kwanza kufanya kazi hiyo, la hasha. Mara nyingi sana wamekuwa wakifanya kazi hiyo pindi inapotokea mtu anahitaji kiungo cha marehemu kwa ajili ya kazi zao mbalimbali, hususani kuhusu ushirikina. Kwa hiyo kitendo cha kusikia dili hilo, wote mioyo yao ikalipuka furaha, kwani walijua fika pesa ya kutosha watapokea kutoka kwenye hilo dili. Safi, tunahitaji kujua malipo yakoje Zaga, maana hii ndiyo shughuli yetu ambayo inatufanya tuishi mjini. Familia zetu hupata mkate wa kila siku. Jamaa ambaye anafahamika kwa jina la Tony alisema maneno hayo. Muda huo huo Boko akadakia kumuuliza kiasi gani kwa dili hilo atatoa. Kila mmoja atapokea shilingi 50,000, uhakika yani 50,000. Na pesa yenu mtaipokea baada ya kazi, alisema Zaga. Punde si punde Mkweche akasonya, alafu akasema pesa ndogo sana hiyo mzee. Alafu usipende kutuzoea zoea kiasi hicho. Hii ni kazi. Hebu jaribu kuheshimu kazi za watu bwana. Hivi tangu lini tukafanya kazi hiyo kwa kiasi hicho cha pesa? Kumbuka hiki tunachokifanya ni kama biashara ya magendo, lakini pia ni dhambi ambayo nadhani hata Mwenyezi Mungu hawezi akaisamehe. Aling'aka Mkweche huku uso wake akiwa ameukunja ndita, dhahiri kuwa hakufurahishwa na ofa hiyo iliyotajwa na mzee Zaga. Shilingi 50,000 kwa kila mmoja ni kiasi kidogo sana cha pesa ambacho Mkweche hakutaka kukubaliana nacho. Hata wenzake waliunga mkono pingamizi hilo, japo kwa ishara ya kichwa. Mbona unaongea sana? Mwanaume hutakiwi kuongea maneno mengi kiasi hicho bwana. Unalialia Mkweche. Yaani unathubutu kusahau kabisa maisha uliyokuwa nayo mwanzo. Sisi hukukushika mkono unapata vijisenti. Ghafla unaanza kuvimba kichwa. Umeota mapembe mwamba. Tambua hiyo shilingi 50,000 unaipata usiku mmoja tu, tena kwa dakika 30 tu. Je, kazi nyingine ambayo unahisi inaweza kukuingizia pesa hiyo kwa muda huo ni kazi gani? Ulikuwa mbeba taka wewe, kumbuka. Hebu sema, umewahi kupata pesa hiyo kwa dakika 30? Mzee Zaga naye alipayuka. Aliongea kwa hisia kali kiasi cha macho yake kubadilika. Aligubikwa na hali ya kujawa na wekundu ingawa na kwamba alikuwa amekasirika. Lakini Mkweche hakuwa tayari kubadili msimamo wake. Bado aliendelea kusimamia msimamo wake ule ule wa kukataa kufanya kazi ya kufukua kaburi kwa shilingi 50,000. Ndipo Zaga akawageukia Tony, Juma na Boko. Kisha akasema, vipi na nyinyi mnaungana na huyu fala? Mpo tayari kabisa kuacha pesa hiyo eti maneno ya huyu bwege? Sio bwege wala sio fala, Mkweche yupo sahihi Zaga. Mara nyingi sisi umetugeuza sisi kama kitega uchumi chako. Sababu madili mengi sana kama haya yanapita mkononi mwako. Pesa unachukua wewe, alafu mwisho wa siku unakuja kutupatia sisi pesa kidogo tofauti na ile uliyokabidhiwa wewe. Alidakia Boko, na yeye maneno hayo aliyaongea kwa jazba, alizidi kuunga mkono kile ambacho amekiongea Mkweche. Hivi leo mna nini? Mbona nashindwa kuwaelewa? Alishangaa sana mzee Zaga.
kuona vijana hao wamekuwa tofauti kabisa na siku nyingine. Alimtazama mmoja baada ya mwingine, nao wote walionekana kukunja sura zao ngumu mithili ya visigino vya mtembeza njegele. Hakuna hata mmoja aliyekuwa na yuko upande wake. Basi mwishowe Zaga hakuwa na namna, aliwapa nafasi waseme wanahitaji kiasi gani cha fedha ndipo wafanye kazi hiyo. Shilingi 150,000 kwa kila mmoja wetu, aliropoka Boko. Kama kawaida wenzake wakamuunga mkono kwa kutikisa kichwa, ishara ya kwamba na wao wameridhia kufanya kazi hiyo kama Zaga atatoa kiasi hicho, yani 150,000 kila mmoja. Basi wakasema, unaweza kutuonyesha kaburi? Jukumu letu tuachie sisi sasa, alisema Tony. Ni kaburi la Moko ndo linalotakiwa kufukuliwa, alijibu mzee Zaga. Moko? Huyu huyu Moko tunayemjua sisi? Kwa nini kaburi lake lifukuliwe? Ina maana kuna mtu ana mashaka juu ya kifo chake? Moko ameshakufa, kila mmoja anatambua hilo. Labda kama mtu anataka kuchukua mfupa wake kwa ajili ya kutaka kuchunguza mwamba alikuwa na binadamu wa aina gani. Kwa matukio aliyokuwa akiyafanya, ni hakika kabisa kuna baadhi ya raia mpaka sasa hawaamini kama kwamba mwamba yule ameshafukiwa na tani kama 10 hivi za udongo. Akamwambia, sikilizeni, hakuna haja ya kuendelea kujaji hili swala. Cha muhimu hakikisheni itakapofika mnamo wa saa 7 usiku kazi iwe imeanza. Wakati vijana hao wakijaji hili na lile kuhusu kufukua kaburi la Moko, mzee Zaga akakatisha jambo hilo, akawahimiza wasiendelee kujiuliza kuhusu huyo mtu ambaye kila mmoja ameshatambua fika ameshapoteza maisha, lakini aliwataka watawanyike na itakapofika saa hiyo wanatakiwa basi wakutane na waanze kazi mara moja. Basi muda huo ilikuwa jioni saa 12, hivyo yalibaki masaa machache sana kabla ya zoezi hilo kuanza. Lakini wakati hayo yakiwa yanaendelea katika makaburi yale ya Kisutu, ukisubiriwa muda sahihi wa kufukua kaburi lile uweze kufika na kazi ianze, huku upande wa pili nako nyumbani kwa Jaji Zongo sasa vilio, taharuki vinalipuka kwa pamoja. Kizaazaa cha aina yake kinatokea baada ya Messi kukutwa chumbani kwake akiwa amejichoma kisu tumboni mwake kwa lengo la kujiua baada ya kuchoshwa na usongo wa mawazo yasiyokauka kichwani mwake tangu pale alipoiona sura ya kipenzi chake siku ile ya mwisho akiwa katika hali ya umauti. Haraka sana alikimbizwa hospitali kwa lengo la kupata matibabu ya haraka mno ili kuokoa uhai wake ambao alikuwa katika hati hati ya kuyeyuka. Hata mara baada ya kumfikisha Zongo na mkewe walikuwa katika hali ya huzuni sana isiyo na mfano. Hawakuwa na imani ile thabiti ambayo ingewafanya kuamini kwamba mtoto wao Messi anaweza kupona. Basi walihangaika, viti vikawa havikaliki, jopo la madaktari likawa linaingia ndani ya wodi ile iliyolazwa Messi na kisha kutoka. Walipishana tu, wanapishana, wote wakawa wako bize kuhakikisha binti wa jaji mkuu anapona. Na pindi walipoona nyuso za wazazi hao zimejaa hofu na huzuni, wakawapa matumaini ya kwamba binti yao atapona. Hivyo wanahitaji utulivu, maombi pia, ili Mungu naye apate kushusha utukufu wake, Messi apone. E Mungu, Mwenyezi Mungu niponyee binti yangu, alisema mama ya Messi, Mrs. Zongo. Uso wake ulikuwa umeshachoshwa na kuchumvi chumvi ya machozi. Mapigo ya moyo wake yakawa yanamwenda kasi, na kila daktari aliyemuona alitoka ndani ya wodi ile aliyolazwa binti yake alimfuata na kisha kumuuliza hali ya Messi ipo katika hali gani. Alijibiwa majibu ambayo alipewa moyo tu na kisha kuendelea na majukumu mengine mbalimbali na wagonjwa wengine, na hata pia kwa huyu binti yake Messi ambaye penzi la Adriano limepelekea kuchukua maamuzi mazito ya kutaka kujitoa uhai wake, akiamini kwa endapo akifa huenda anaweza akakutana na mpenzi wake huko paradiso. Basi tayari usiku ulikuwa umeshaingia, jiji liligubikwa na giza totoro. Siku hiyo jiji lilikuwa limechangamka sana, lilipangwa na honi mbalimbali za magari pamoja na pikipiki, achilia mbali bajaji. Mishemishe zilikuwa zinaendelea ndani ya jiji la biashara, jiji la Dar es Salaam, jiji ambalo mchana shwari, usiku shwari. Kwenye moja ya fukwe maarufu jijini humo, alionekana mwanaume mmoja akiwa amesimama akitazama namna ambavyo mawimbi makubwa Yanavyolindima katika bahari ile ya Hindi. Maji yalijikosha nchi kavu na kisha kurudi baharini. Muda mfupi baadaye alionekana mtu mwingine akimfuata yule mtu aliyesimama kitambo kirefu tena, huku akiyatazama mawimbi ya bahari, na kabla hajamkaribia alisimama na kisha kusema, muda huu ni saa 5 saa 6 kasorobo. Nina jambo jipya kwako. Nahisi ile plani yako inaweza kuutambawa ndugu yangu, kwa sababu tayari kuna mtu ametoa oda kaburi lako lifukuliwe kule. Nadhani hili litakuwa tatizo kwako, hasa pale watakapokuta kaburi lipo tupu, wakati kila mtu ameshafahamu kwamba wewe umekufa. Adriano, tafadhali jitokeze tu, utaishi haya maisha mpaka lini bro? Alisema mtu huyo wa pili kutokea kwenye fukwe hiyo, na yeye hakuwa mwingine bali ni kijana Tony, mmoja ya watu watakaoshiriki dili la kufukua kaburi la Adriano almaarufu kama Moko. Tony ndiye mtu pekee anayetambua uwepo wa kuwa hai yule Adriano, mwamba ambaye ni vigumu kusahaulika kwenye vichwa vya wakazi wengi wa jiji la Dar es Salaam, hasa hasa pale watumishi wa serikalini sambamba na matajiri. Mbona una hofu Tony? Kumbuka kiapo chako, alijibu Adriano, kisha akaikoki bastola yake akamtupia Tony, halafu akamtaka aende haraka kulitetea kaburi lile ambalo mzee Emerson anataka kujua kama kweli mtu yule hatari kwa maisha yake alizikwa ama la. Nenda kalitetee kaburi langu, hakikisha hakuna anayejua siri hii ya mwamba ya kwamba mimi nisikufa, alisisitiza Adriano, na kisha akatokomea zake. Wakati huo huo, Tony alitimua mbio kuwahi huko makaburini kuandaa mazingira ya kuwadanganya wenzake ili kuhakikisha kaburi lile halifukuliwi. Basi naomba tuishie hapa kwa leo. Karibu katika sehemu nyingine inayofuatia ya simulizi yetu nzuri ya Smiling Killer. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.